Ya watu wakubwa kabisa wamehudhuria katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Madrasati Swiratwa Mustaqima. Naam, asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za masiku mwalimu.
Alhamdulillah sana.
Naona sura yenye nuru kabisa.
Ndio, kwa sababu umenishtukizia, mashallah.
Sawa sawa. Bwana, tupo Swiratwa Mustaqima kwenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni mara yako ya ngapi kuhudhuria mwalimu?
Hii ni mara yangu kama ya tano hivi. Kama mara ya tano, alhamdulillah. Tupo kwa ajili ya kumswalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda mabadiliko gani ambayo wana Swiratwa umeyaona mwaka huu?
Mabadiliko yapo kwa sababu kawaida ya mabadiliko siku zote kila unalolifanya, kila mbele ukifika hatua unazidi kubadilika. Ina maana tofauti ya mwaka jana na mara hii tofauti, mwaka juzi tofauti. Kwa mara hii mashallah kiwanja kidogo lakini kimependeza, kimekuwa tabaridi limepungua mashallah. Mungu hawezi kuondoa bila kuweka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Mwalimu, mimi nikutakie katika masuala mazima ya kumtakia kheri lakini sifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Naam, akiwa mwalimu akizungumza yake kuelekea katika masuala mazima ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tunazidi kuzungumza na wakubwa na wale ambao wanaopenda kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo na mwalimu mkongwe kabisa Mwalimu Simba Mwinyi. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi mwalimu.
Khairi wazima.
Mwalimu, naona hupo katika huzi bora kabisa.
Asante bwana.
Mwalimu mpendeza.
Alhamdulillah, namshukuru.
Mwalimu, labda katika wito wako katika jamii, swala zima la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linapokuja katika mwezi kama huu, labda wito wako ni upi?
Mwito wangu kwamba niwaambie Waislamu wenzangu, tunapofika kipindi kama hichi cha mazazi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuhamasishane kuyaenzi mazazi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali na mali, kwa vyovyote vile. Tutoe mali zetu, tutoe tulichokuwa nacho, ili mradi kizazi chetu cha baadaye kiweze kuona athari ambayo tulioiacha katika swala zima la kuenzi mazazi ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwalimu, mimi nikushukuru na nikuache ukiwa unamswalia Mtume Muhammad.
Asante bwana. Pia niwashukuru wanasiratwa kwa kunizawadia kwa kuyaweza kuvuka maji mpaka kuja hapa na kunipendezesha.
Mashaallah.
Inshallah.
Lakini kesho pia kuna surprise ambazo wameziandaa mwalimu.
Ipi?
Kesho kuna zawadi maalum Sheikh Ramadhani Chula na pamoja na wanaswirata wanasema kwamba kuna zawadi wanataka kukuandalia mwalimu.
Nitaishukuru, ila tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kuamka salama, hilo ndio jambo la muhimu.
Mwalimu, nikutakie maandalizi bora, lakini pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salawatu wa salamu. Nashukuru sana mwalimu.